Video leo itahusu kitu kipi husababisha kiungulia kwa wanawake wajawazito na vitu vipi ambavyo mwanamke mjamzito ambaye anapambana na tatizo hili la kiungulia aweza kufanya ili kuweza kujipa nafuu kidogo na kuweza kupambana na hali hiyo. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Kiungulia husababishwa na homoni fulani katika mwili wa mwanamke ambayo inaitwa progesterone. Hii homoni ambayo inaitwa progesterone huanza kuongezeka katika mwili wa mwanamke kabla apate ujauzito hadi wakati atakapojifungua. Kwa hivyo ikiwa mwanamke ataanza kupata dalili hii ya kiungulia, uwezekano mkubwa hii dalili itaendelea katika ujauzito wake hadi atakapojifungua. Homoni ya progesterone huwa ina kazi tofauti katika mwili wa mwanadamu hasa wanawake, lakini madhara ya homoni hii au side effect ya hii homoni ambayo inaitwa progesterone ni kuwa huwa inasababisha misuli ya kwenye tumbo ifanye kulegea, that is relaxing, yeah? Na ile kurelax mara nyingi husababisha chakula katika tumbo na katika matumbo haswa kiweze kusonga polepole na kiweze kuwa digested polepole. Madhara yake ni kuwa kunaongezeka pressure kwenye tumbo linaloweka chakula, pressure inakuwa kubwa zaidi, na kwa kuwa pressure inakuwa kubwa zaidi inasababisha wakati mwingine kile chakula kilicho kwenye tumbo kiweze kurudi juu kwenye koromeo. Na madhara yake ni kuwa kwa kuwa kile chakula kilicho kwenye tumbo kina asidi nyingi, na characteristic moja ya tumbo kuwa inatoa asidi, na kwa kuwa kile chakula kina asidi nyingi, ile asidi inafanya kuchoma kwenye koromeo, ndiposa utapata ile dalili kama kitu kinakuchoma kwenye koo, ndio maana inaitwa heartburn. Kwa hivyo ile progesterone mara nyingi huwa inafanya chakula kwenye tumbo kinaketi muda mrefu, na hivyo basi pressure ikiongezeka kwenye tumbo, kile chakula kinaweza kurudi juu upande wa koromeo, na pale ile asidi iliyo kwenye hicho chakula inaweza kuchoma upande wa koromeo, ndipo utapata ile dalili. Side effects nyingine au madhara mengine ya hii homoni ambayo inaitwa progesterone katika mwili wa mwanamke ni kuwa huwa inafanya misuli kwenye matumbo, utumbo mdogo na utumbo mkubwa iweze kulegea. Hivyo basi kama kuna chakula kwenye sehemu hizo, hicho chakula kitaweza kusonga polepole, na kwa kuwa kinasonga polepole kunaongezeka na gesi ndani ya yale utumbo mdogo na utumbo mkubwa. Madhara yake ni kuwa utahisi pia kuvimbiwa, na kwa vile chakula kinasonga polepole upande ule pia inaathiri chakula kilicho kwenye tumbo kuu, na chakula kikiketi kwenye tumbo muda mrefu, mara nyingi kunakuwa na zile pressure inakuwa kubwa, na mara nyingi kile chakula kinaweza rudi kwenye koromeo wakati mmoja au mwingine. Kuna vitu vichache viwili vitatu ambavyo unaweza jaribu kufanya ili kuweza kupambana na dalili kama hii. Kwa mfano, usile chakula chenye mafuta mengi. Chakula chenye mafuta mengi huchangia zaidi hii dalili ikaweza kuendelea. Kwa mfano, jaribu siku moja kama unakiungulia, alafu utafute chakula kilicho na mafuta mengi ukile. Utagundua kuwa hicho kiungulia kitaketi muda mrefu, na ni kwa sababu mafuta kwenye chakula mara nyingi hufanya chakula kiketi kwenye tumbo muda mrefu. Kwa hivyo jaribu kujizuia na vyakula vyenye mafuta mengi. Cha pili, jaribu kujizuia na vyakula vyenye viko na spices nyingi, kwa mfano mince, masala na kadhalika. Hizo spices mara nyingi pia huchangia chakula kwenye tumbo kiweze kuketi muda mrefu. Na cha tatu, ikiwa unatumia madawa kwa mfano sigara, bangi, pombe, madawa ya kulevya haswa, jaribu kujiepusha nayo kwa kuwa hayo madawa mara nyingi husababisha dalili ya kiungulia. Kwa hivyo hivyo vitu vitatu nadhani ikiwa wewe ni mjamzito vitakusaidia katika wewe kuweza kukabiliana na tatizo hili la kiungulia. Kuna video ya pili ambayo natengeza sasa hivi ya kuhusu tiba ambayo waweza tumia ikiwa uko na dalili ya kiungulia, na ikiwa ungependa kuitazama, check kwenye comment section ya video hii, nimeweka link, bonyeza link hiyo na utaweza kuitizama video hii. Nadhani umeweza kufaidika na kitu kimoja ama kingine katika video hii. Ikiwa ni vile, then ningekusihi ubonyeze subscribe button kwenye video hii, na kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikiweka video nyingine unajulishwa pindi ile video inapokuwa tayari. Pia ikiwa uko na maswali yoyote, ni vizuri utembelee akaunti yangu ya Instagram Dr. Saddam Kenya.
Au akaunti yangu ya Facebook Dr. Saddam Kenya au Twitter Dr. Saddam Kenya, na uweze kuuliza maswali yako, nitaweza kuyajibu. Njia rahisi pia ya kuweza kuuliza maswali yako ni kuyawacha kwenye comment section ya video hii, na nitaweza kuyapitia na nitaweza kuyajibu. Kwa hivyo nadhani huo ndio mwisho wa video hii. Bonyeza like ikiwa umependa video hii, na nadhani tutaweza kupatana katika video ambayo inafuata.